Mwenyezi Mungu hamuachi mtu. Mwenyezi Mungu anampa mtu muhla, na mtu mbaya anapewa liyatamada ala tughyanihi, ili aendelee kugaragara katika upotevu wake akidhani kwamba kasahaulika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Usije ukadhani kwamba Mwenyezi Mungu anaghafilika. Kuna watu wanadhana hizo potofu kwamba Allah anaghafilika kwa yale wanayotenda madhalimu. Mwenyezi Mungu anatoa nafasi ili ujione wewe kwamba ni hodari kwa yale unayofanya. Ndugu zangu, unwani hii ni ahamu ala almuhimmi, ni muhimu zaidi kuliko lile jambo la muhimu. Unwani hii, sisi wote hapa kila mmoja na ushaitani wake. Yako yale maasi ya makubwa tunayoyaona yanafanyika na tukawaona wenzetu hawana uoga nayo, lakini na sisi kama binadamu tuna matelezo yetu. Usije ukazoea juu ya kuteleza kwako. Umebahatika ukanusurika kwenye hilo, basi usije tena ukarejea kwa kuona kwamba una kaujanja fulani, una kauhodari fulani kufanya hilo. Elewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda na anakupa nafasi ili uache. Akija akikutia nguvuni huchomoki, ndiyo maana yake. Kwa wewe kama bingwa wa wake za watu, mpaka hapa naongea juu ya mimbari hii haujapatikana, basi acha, utadhalilika, utafedheheka. Na kama ni kiongozi unalinda heshima yako, na kuna tabia mbaya chafu unaifanya, na mpaka muda huu Allah anakuhifadhi, anakusitiri, basi acha. Kanuni ya Mwenyezi Mungu ni kukupa pumbazo, ukajiona kana kwamba unafanikiwa hivi, kana kwamba una kauhodari fulani, ile mitego yako iko sahihi sana, ukawa unaendelea. Ndugu zangu, nimeleta unwani hii kwa sababu ya kutaka kuleta maudhui ambayo tunaiishi leo duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mambo yake kwa mifano, na walillahi almathalul a'la, mifano mitukufu, mifano yenye kueleweka ni mifano yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mchukulie tu Firauna, tuanze na huyo. Allah asema wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahu, wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahum Firaun wa junuduhu. Tuliwavusha wana wa Israel wakiwemo na Nabiullahi Musa akiwa ndiyo jemedari wao, kiongozi wao, bahari, wakiwa katika mateso makubwa. Vita vya Firauna vimewashinda. Firauna anataka kuwatia nguvuni, Allah akawavusha bahari. Firauna na jeshi lake wakawafuata kwa nyuma, baghyan wa adwa, kwa dhulma na uadui, lengo ni kwenda kuwaua. Baada ya kuwa na wao wamefika baharini, watakawavuke kama walivyovuka wale Waislamu waliokuwa na Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Allah anasema hatta idha adrakahu algharaqu, paka ilipofika gharika, imemdiriki sasa kwamba hapa nakufa.
Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Hapo akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akasema nimeamini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila kama yule ambao wana wa Israeli wamemwamini, na mimi nimemwamini huyo. Lakini kabla ya hapo aliambiwa mengi, alielekezwa mengi, alionywa mengi, alifanya maasia makubwa, hakuweza kuona kwamba anachokifanya ni si sawa, aliona ni sawa sawa. Ushaitani umempanda mpaka umefinika macho haoni, masikio hasikii, moyo hauzingatii. Allah akamgharikisha. Wakati anaghariki alisema maneno haya, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Alitoa shahada. Allah akamjibu, alana waqad asaita qablu, sasa hivi ndio watamka haya, na kabla ya hapa uliambiwa wewe. Kwa hiyo Mungu ana kanuni ya kumpa mtu nafasi ili apate kutubia, arejee kwake. Lakini wengi miongoni mwetu, unapopewa nafasi hauiangalii nafasi uliopewa, unaangalia kwamba wewe ni hodari, wewe ni bingwa, wewe ni mbabe. Hicho ndicho kinachokuchukua. Namna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokunusuru na kukustiri wewe hulioni hilo. Majuzi hapa Ijumaa iliyopita nilizungumzia habari za neema na nikasema hakuna mtu mbaya kama yule anayebadilisha neema kwa ukafiri. Yani Allah amekupa neema ya afya, baada ya kuitumia afya ile kusimama qiyamu laili usiku kwa muda mrefu ukifanya ibada, kutumia afya yako kwenda kupigana jihadi, kutetea kalimati tauhid, kutumia afya yako kwenda kusimamia na kukarabati mashruat, projekti mbalimbali za Uislamu. Labda hukuwa na pesa wewe, lakini una afya, hilo limekushinda. Unaitumia afya yako katika kuwadhulumu watu, unasimama katikati ya njia, unakuwa min quta'i turuq, wale wakata njia, majambazi, unapora watu, unakaba watu na mfano wa hayo. Umepewa neema ya watoto lakini hauitumii. Watoto hawalelewi ipasavyo, hawafundishi madarisi, hawaongozwi katika misingi sahihi. Unafanya kana kwamba kitu kile ni cha kawaida, hali ya kuwa wengi miongoni mwa nduguzo wanatamani wawe na watoto hawawapati. Wewe Allah amekupa kwa urahisi kabisa, bila tabu, bila nguvu yoyote. Allah amekuletea shehena ya watoto, lakini unaidharau neema hiyo. Sasa nilizungumza Libya, nikazungumza.